Leo katika system yako unapokea order na hafla unagundua kwamba order ile haina jina wala email wala namba ya simu ya mtu ambaye ameweka order. Jina langu ni Mohamed Hafidh Mohamed, na katika lesson hii tutakwenda kuangalia not null constraint katika MySQL database. Tunaposema not null constraint, hii ni constraint ambayo inafanya kazi ya kuweza kufanya validation katika table yetu kuhakikisha kwamba data lazima ijazwe katika field husika. Kwa mfano, ikiwa kama unachukua order, maana yake lazima tuweze kupata jina, email na namba ya simu ya mtu ambaye anatoa ile order. Not null constraint itatusaidia sisi kuweza kuhakikisha kwamba wakati anaweka order lazima awe amejaza jina, email pamoja na namba ya simu. Kuna namna mbili za kuweza kuingiza not null constraint katika MySQL database. Namna ya kwanza ni kwa create table. Muda ambao una create table utaingiza not null constraint. Kwa mfano, create table orders, then utaingiza mfano order underscore id ni integer, then tutaingiza name ambayo nayo itakuwa ni varchar 250, tutaingiza moja kwa moja not null, then tutaingiza tena email na itakuwa ni varchar 250 na itakuwa ni not null, lakini vile vile phone number na itakuwa ni varchar 250 na itakuwa ni not null. Na hii ndio namna ambayo tunaweza tuka create table yetu na kuingiza not null constraint wakati tunaanza kutengeneza table yetu. Tunapiga enter, query yetu imekuja ni okay, kwa maana imekuwa successful vizuri. Tukiangalia description ya table letu la orders, tunakuta kwamba tukiangalia katika table yetu ya orders unakuta kwamba katika column ya null hapa kwamba integers can be null, kwa sababu wakati tuna create na define hatukusema kwamba hii lazima ijazwe, lakini katika name, katika email na katika phone number kwa jumla zote tuliweka not null, kwa maana lazima ijazwe. Kwa hivyo hapa katika column imeuliza null, je, iwepo inaweza kuwa null au cannot be null katika hii column. Ukiangalia katika order ID can be null, yes, kwa sababu huko juu hatukuspecify kwamba it cannot be null, lakini katika upande wa name, email pamoja na phone number can be null, no, lazima data ziweze kujazwa ndani ya table ama ndani ya column husika. Hiyo ni namna ya kwanza ya kuweza kuingiza not null constraint. Namna ya pili ya kuweza kuingiza not null constraint ni pale ambapo utakuwa unayo table yako tayari imeshatengenezwa na unahitaji kuweza kuingiza not null constraint. Sio lazima ulidelete table na uanze kuanza kutengeneza tena upya table letu lile. Tutatumia table lile lile existing table ambalo lipo na tutaweza kuingiza ama kuadd not null constraint juu yake. Kwa mfano, tuna table letu ambalo linaitwa employees. Angalia show tables, tunalo table letu ambalo linaitwa employees ambalo tulitengeneza katika lesson zilizopita. Tunaambia description employees, nakuta kwamba katika column ya null imetuambia kwamba yes, kwamba email can be null. Kwa hivyo tunahitaji kuweza kuweka not null. Ili tuweze kufanya hivyo, tutaingiza alter table, jina la table letu ni employees, then tutaambia modify, column yetu inaitwa ni nini? Email, na data type ya aina gani? Varchar 250, Then moja kwa moja tuna specify ama ku add kile kitu ambacho tunakihitaji ambacho nacho ni not null. Na mara baada ya kufanya hivyo, tukopiga, well, nimekosea jina la table, employees, sahau y. Okay, query imekuwa successful. Then tukiangalia description ya employees, unakuta kwamba sasa hivi upande wa null imekaa no, kwa maana ya kwamba column ya email lazima ijazwe, hatuwezi kuiacha tupu wakati tuna insert data. Na hizo ndio namna mbili za kuweza kuingiza not null constraint, ikiwa kama ndo kwanza una create table yako au ikiwa table yako tayari umesha create, bado pia kuna possibility na uwezekano wa kuweza kuingiza not null constraint.